Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, juma la 14 mwaka B wa Kanisa, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024. Anayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia Ufuasi na Uenezaji Injili, Agape Center iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 16 na ya 19 hadi 20. Na Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi 26. Na sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, Bwana wetu Yesu Kristo anakutana na watu wa kadhaa, lakini hawa watu wawili ambao wanaleta msisimko kwetu siku hii ya leo. Kwanza yule jumbe ambaye binti yake alikuwa ameshakufa, lakini hakuona shida, bado aliendelea kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo aende nyumbani kwake akamponye huyo binti, akamfufue. Lakini vile vile anakutana na mama mwingine ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12, naye anagusa pindo la vazi lake, halafu anapona ule msiba wake. Hapa tuna mafundisho ambayo tunapaswa kujifunza siku ya leo. Fundisho la kwanza, ndugu yangu mpenzi, ni juu ya imani. Yesu anataka imani, na ndio maana anamwambia yule binti, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Hakutaka kitu kingine, hakutaka fedha, hakutaka chochote, na wala hajasema kitu kingine, mbona umenigusa tu, ila anasema imani yako imekuponya. Kwa hiyo imani ni kitu cha lazima. Kwa imani yule mwanamke alipona matatizo yake, akapona msiba wake. Imani yake tu ilimponya. Kwa imani pia yule jumbe anajua binti yake amekufa, lakini bado anasema, anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Ni kwa sababu alikuwa na imani. Hata kama alikuwa anajua amekufa, imani yake ilimwonyesha kwamba inawezekana bado, inawezekana bado. Na ndipo maana aliendelea kumsihi Bwana wetu Yesu Kristo aende akamponye, na ikawa hivyo. Imani, ndugu yangu, ni nguzo. Imani ni msingi. Imani ni muhimili wa mahusiano yetu na Mungu. Imani ni msingi pia wa miujiza. Imani ni msingi wa uponyaji wetu hata pale tunapoomba. Tunahitaji imani. Tunahitaji kusimama katika imani ya kweli. Na hili ndio sharti la kwanza analolitaka Bwana wetu Yesu Kristo. Fundisho letu la leo. Fundisho la pili kwa ajili ya siku hii ya leo Ni ujasiri. Yule jumbe ambaye alipatwa na msiba bado alikuwa na ujasiri wa kutaka msaada wa Yesu. Hakuchanganyikiwa. Hakuchanganyikiwa pale alipoona kwamba binti amekufa, nifanye nini zaidi? Bado alitaka apate msaada kwa sababu alikuwa na ujasiri na anajua kabisa kwamba nikimwambia hivi atakubali na itakuwa tu. Kwa hiyo ujasiri wake ulimsaidia binti yake akafufuka. Lakini pia hata huyu mwanamke, hata baada ya kujijua kwamba yeye ni najisi, hatakiwi kuchangamana na makundi ya watu. Kwa ujasiri mkubwa alijipenyeza penyeza kati ya watu, akaenda akamgusa Bwana wetu Yesu Kristo, na hatimaye akakutana na neema na akapona kwa sababu alijivika ujasiri. Ndugu yangu, mimi na wewe tunahitaji kuwa majasiri, Wakristo wenye imani tena walio jasiri katika kuiishi imani yetu. Bila ujasiri mambo mengine hayawezi kuwa. Lakini kitu kingine pia ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anataka tujifunze siku ya leo, kuthubutu. Uthubutu. Ni mara chache sana wengi tunataka kuthubutu kufanya mambo ambayo ni makubwa na pengine ya muhimu. Uthubutu ni jambo kubwa sana na tunalihitaji sana maishani mwetu. Yule jumbe alithubutu, japokuwa aliambiwa mtoto amekufa, lakini alithubutu kumwambia Bwana Yesu, njoo tu uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Njoo tu. Alithubutu. Alithubutu. Kwa hiyo kuthubutu ni kitu kikubwa sana. Angeweza kukata tamaa, angeweza kuondoka kabisa, angeweza kuanza kulia akachanganyikiwa, lakini alithubutu kusema kwamba inawezekana. Lakini vile vile hata yule mama alithubutu kujipenyesha kati ya kundi la watu. Alithubutu kujipenyesha hata kama alikuwa najisi. Alithubutu kutafuta upenyo mpaka akamfikia Bwana wetu Yesu Kristo na akagusa vazi lake. Kuthubutu, ndugu yangu mpenzi, bila kuthubutu, kujiweka ujasiri na kuthubutu, sio rahisi kupata baadhi ya mambo. Uthubutu wake umemsaidia. Uthubutu wake ulimponya. Uthubutu wa hawa watu wawili unawaokoa, unamuokoa binti yule, unamuokoa mama huyu. Kwa hiyo mimi ninahitaji kuwa mtu mwenye kuthubutu, mwenye kuthubutu katika kufanya jambo, hasa jambo linalohusiana na imani. Lakini pia jambo jingine ambalo ni la kujifunza ni pale unapokuwa na imani, ujasiri na uthubutu, kumbuka kwamba unaweza ukachekwa. Yesu alimcheka alipowaambia kijana amelala tu, wakamcheka sana. Lakini hakuhangaika pamoja na kuchekwa kule. Hakuhangaika. Usiogope hata ukichekwa. Simama imara. Kuwa mtu mwenye imani, kuwa mtu mwenye ujasiri, kuwa mtu mwenye kuthubutu, wala usiogope, na hata wakikucheka, hata wakikuzomea, Yesu hatakuacha. Utafanikiwa bado, kwa sababu imani yako itakusaidia. Ujasiri wako utakusaidia. Kuthubutu kwako kutakusaidia. Na kutakia siku njema na Mungu akubariki.